السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. قال الله جل وعلا: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Katika ibada ambazo zina ujira mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ibada ya subra. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hii kwamba innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, ujira wa watu wenye kusubiri wanalipwa pasina mahesabu, ni ujira mkubwa sana. Sasa katika upande wa subra, miongoni mwa wanawake wa kiswahaba ambao walionyesha subra ya hali ya juu ni mwanamke aitwaye Ummu Sulaim. Ummu Sulaim kisa chake ni maarufu, huenda labda watu wengi wanakifahamu, lakini tutakumbushana kisa hichi cha Ummu Sulaim kilichothibiti katika hadithi, katika riwaya ya Muslim. Ummu Sulaim ni mwanamke ambaye alionyesha hikma za hali ya juu sana katika mtihani wa msiba wa mwanae alipofiwa na mtoto wake mdogo. Imekuja katika riwaya ya Muslim, Anas bin Malik radhiyallahu anhu ndo anasimulia hadithi hii, anasema kana li Abi Talha ibnun yashtaki. Abi Talha alikuwa na mtoto ambaye anaumwa, alikuwa mgonjwa, kana maridh. Na Abu Talha huwa zauju ummi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Abu Talha ni mume wa mama yake Anas bin Malik, yule Anas bin Malik ambaye yeye pia ni sahaba, alipelekwa kwa Mtume salama akiwa mdogo kweli kweli. Yeye alilelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yake alimpeleka kwa Mtume. Hasa kwa hivyo Anas radhiallahu anhu anasimulia kisa cha mama yake juu ya subra yake wakati mama yake alifiwa na mwanaye mdogo. Hasa huyu mtoto mdogo huyu maana yake ni ndugu yake Anas kwa upande wa mama tu peke yake. Anasema Abu Talha ambaye ndiyo mume wa mzazi wake, sasa wa mama yake, alikuwa amepata mtoto ambaye mtoto huyo alikuwa anaumwa. Fakharaja Abu Talha, kama Anas anavyoeleza, Abu Talha siku akatoka akaenda safari, libaadhi hajatihi, kwa baadhi ya haja zake. Katika riwaya nyingine ikasema Abu Talha alitoka akaenda msikitini, huku nyuma ameacha mtoto mdogo wake akiwa anaumwa. Faqubidha as-sabiy, huku nyuma mtoto mara akafariki, yule mtoto aliyokuwa anaumwa, siku zake zilikuwa zimefika, mtoto yule akafariki. Katika mitihani mikubwa sana upande wa misiba ni kufiwa na mtoto. Hii ni katika mitihani mizito sana kwa wazazi, na wameahidiwa ujira mkubwa kwa atakayekuwa na subra juu ya misiba kama hii. Mtoto alipofariki, hasa hapa ndipo panaonyesha subra ya mwanamke huyu. Alipofariki mwanamke huyu hakutoka akakimbia, labda aende akamtafute wapi na wapi mume wake ampe taarifa. Alisubiri mpaka mume wake akarudi. Na katika riwaya nyingine aliwaambia watu wa pale, msimuhadithie chochote Abu Talha akirudi, kwamba mume wake akirudi wasimwambie chochote, wasije wakawa wa kwanza kuanza kumweleza mwanao amefariki, kwa sababu watu wa nyumbani walijua wale ambao walikuwepo. Sasa akamwambia msimwambie chochote mpaka mimi mwenyewe ndiye nitakayemhadithia. Falamma rajaa Abu Talha, Abu Talha aliporudi kutoka huko alipokwenda, saala ummahu an ibni, alimuuliza mke wake kuhusu hali ya mwanae. Kaifa ibni, mwanangu anaendelea vipi, vipi hali yake? Mke wake akamwambia huwa askanu ma yakun, ametulia zaidi ya vile ulivyomwacha. Hakumwambia amefariki, akamwambia huwa askanu ma yakun, ametulia zaidi ya vile ulivyokuwa umemwacha. Utulivu huu ni wa hali ya juu.
Wasadaqat fi qawliha huwa askanu ma yakun lianna la sukuna a'zam min sukuni almaut. Na mwanamke huyu basi alisema kweli kwa ile kauli yake, kwa sababu hakuna utulivu mkubwa kama kifo. Si kwamba eti alisema uongo alipomwambia mtu, labda anaweza ona mbona hapa akasema uongo huyu mwanamke. Aliposema ametulia zaidi ya vile alivyokuwa, ni kweli, kwa sababu hakuna utulivu kama kifo. Mtu akifa ndo anakuwa yani kimwili anakuwa ametulia kabisa, hajigusi wala hafanyi chochote. Basi fa'alima min qawliha huwa askanu ma yakunu annahu ala afia. Abu Talha akafahamu kwa kauli ya yule ya mke wake hiyo kusema ametulia zaidi alivyokuwa, akajua kwamba yuko na afya nzuri, amepona, yuko sawa. Faqaddamat lahu al-asha, yule mwanamke akamtengea chakula mume wake vizuri kama siku zote, akatenga chakula. Abu Talha akakaa chini akala chakula kile, akala asha vizuri. Wa huwa ya'lam, na hali ya kuwa anajua kwamba mwanaye yuko safi, amepona, yuko vizuri. Kumbe mtoto amefariki, yuko tu amewekwa vizuri ndani, na yeye kaambiwa ametulia zaidi ya vile ulivyokuwa umemwacha. Alipomaliza kula asha, na mwanamke yule anasema siku hiyo sasa, kama Anas anavyosimulia katika riwaya hii, mwanamke yule alikuwa amejipamba vizuri sana hiyo siku, alikuwa amejiremba vizuri kwa ajili ya mume wake, alikuwa amejipamba zaidi. Hii ni subra ya hali ya juu sana. Ingekuwa ni wanawake wetu wa sasa hivi, mtoto afariki ndani mpaka unatengewa chakula, sijui unafanya nini, hujaambiwa kwanza, simu ishapigwa zamani, umekurupuliwa huko huko kazini, huko huko, kama una pressure zianzie huko huko, baba fulani tayari ushaitwa huko kazini huko, au message ishaingia kushtua kweli kweli. Kuna watu wameanguka na pressure kwa kushtuliwa kwa sababu ya misiba. Hasa kadari ishatokea, imetokea tu, hata ushtue watu haina faida yoyote, haina faida yoyote. Allah ashahukumu qadha, wewe ni kuridhia na kutumia namna ya kumwambia mtu ambao unajua huu mtihani unaweza ukampa mshtuko mkubwa. Sasa uangalie unatumia njia gani. Kwa hivyo fa asaba minha, yani jamaaha. Abu Talha baada ya kumaliza chakula, mwanamke yule amejipamba, amefanya nini, akafanya tendo la ndoa, akafanya naye kitendo cha halali. Na mwanamke yule anasema alijipamba kuliko siku zingine zote. Kwa hivyo sasa hata yule mume wake asingeweza kuvumilia kwa ile hali aliyokuwa nayo mke wake, namna alivyokuwa amejipamba. Pia hapo wanawake wanatakiwa wajifunze. Hapa pia wanawake wanatakiwa wajifunze. Mke ni huyo huyo mmoja na muda wote ni mchafu, ananuka moshi tu. Kwa hivyo hakuna hata hamu yoyote. Isitoshe mume labda kaishi naye kwa muda. Kwa hivyo sasa mtu anabaki akiangalia tu wanawake huko nje khalas. Pia wanawake hapo wanachukua somo kwamba mwanamke lazima ajiweke katika mazingira ya kumvutia mume wake, si kujipamba. Masuala ya kwenda maharusini ndo wanawake wanajipamba. Wanawake wa zama hizi ni wapumbavu sana. Yaani mwanamke anaweza kaa ndani ya nyumba ya mume wake asijirembe hata wiki nzima, asijipambe kwa ajili ya kumvutia mume wake. Hakuna cha udi, hakuna cha marashi, hakuna cha nini. Lakini wacha siku kigoma kikilia, siku ya harusi kwenye kitchen party sasa ndo pa kujipamba hapo sasa, ndo atatafuta mapambo yake, hereni zake ziko wapi, vipuli viko wapi, ndo atajiremba sasa. Hasa kule anaenda kumpambia nani? Ni nani anaenda kumvutia kule? Na mwanamke ameambiwa ajipambe kwa ajili ya mume wake. Sasa kwa hivyo wanawake siku hizi wanajipamba kwa ajili ya wanawake wenzao, akasifiwe kule, lakini ndani ya nyumba yake ni mtu wa hovyo, hafanyi kama wanawake wa kiswahaba walivyokuwa. Sasa kwa hivyo wanawake pia wanatakiwa wachukue mafunzo hapa katika kisa hichi upande huo. Kwa hivyo bwana yule Abu Talha akafanya tendo la ndoa. Alipomaliza mke wake akataka kumueleza sasa, akamwambia kama ilivyokuja katika riwaya hii ya Muslim, kaifa araaita law anna qauman a'aru 'ariya thumma ja'u yatlubunaha, akamwambia hivi, unaonaje lau watu wakaazima kitu kwa mtu au mtu akakuazimeni kitu chake, Ariya ni kitu ambacho tu umeazimwa, baadaye mtu anaweza kuja kukihitaji, unatakiwa kumpa, si chako, yani hajakupa moja kwa moja. Anamwambia, unaonaje lau ukaazima kitu kwa mtu, yule mtu akaja anahitaji kitu chake, je, una haki ya kumzuia? Waonaje lau kikatokea kitu kama hicho, halafu watu wakaanza kumzuia mtu asichukue kile kitu chake? Akaambia, la, hiyo sio haki, huu sio uadilifu. Mtu kakuazimeni kitu chake, amekuja anakihitaji, mpeni, kwa sababu si miliki yako. Akamwambia, basi fahtasibi ibnaka, taraji malipo kwa mtoto wako amefariki. Hii aria maana yake anamaanisha kwamba hata hawa watoto si miliki yetu, ni miliki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakapohitaji miliki yake atachukua. Kwa hivyo Allah akachukua miliki yake. Wewe unachotakiwa ni kuridhia tu, kwa sababu watoto hawa ni neema kutoka kwa Allah na ni miliki ya Allah, si watoto wetu. Allah akitaka anachukua wakati wowote mja wake muda utakao. Hivyo akamwambia taraji malipo kwa mwanao. Katika riwaya zingine zinaelezwa Abu Talha alikasirika, lakini si kukasirika kama kwetu kwamba labda mtu afanye vurugu afanye nini. Alienda moja kwa moja kwa Mtume salama akamuelezea, na Mtume salama hakumlaumu Ummu Sulaimu njia aliyoitumia. Kwa hivyo ikajulisha kwamba mwanamke huyu alilolifanya ni jambo zuri sana, na wanawake pia wanatakiwa kuiga inapotokea mitihani. Lazima mwanamke atumie hikma, si kukurupua watu tu, kumshtua mtu, jambo linalowezekana. Hata mtu akirudi akifanya nini, mtu yuko kazini hafanyi hata kazi kwa amani, kwa ile maneno aliyoambiwa na mke wake. Yeye yuko nyumbani akisafisha vyombo, kazi yake ni kumpeleka mbio mume wake. Mtu yuko huko kazini hana amani, anarudi njiani hata anagongwa na gari. Kwa ile mawazo alionayo haoni hata magari yakipita barabarani, anavuka barabara, yeye fikra yake iko katika lile aloambiwa na mke wake kule nyumbani, ashapandishwa pressure na mke. Sasa wanawake lazima waige hikma za wanawake wa kiswahaba kama hizi katika mtihani mzito kama huo, na hali ya kuwa wanawake wao wanaumia kama anavyoumia baba katika swala kama hili. Tena sio kama anavyoumia baba eti, wanawake ni zaidi wao katika mtihani wa mtoto. Lakini angalia mwanamke huyu alivyoimiliki nafsi yake na akawa na subra. Ingekuwa ni hao wetu utakutana naye mlangoni akijirusha, kama atangoje urudi, lakini mlangoni sasa ni watu wanashika, anataka kujinyonga, sijui nini. Yaani ukiingia tu pale unakuta vilio, hivyo vilio ndo vinaukaribisha. Kama hata hizi sehemu kukiwagwa na misiba hapo unasikia kama mbwa zinabweka ile asubuhi. Ni watu hao, ni maombolezo hayo, lakini maombolezo ya aina hii hayafai. Kulia kupo katika sheria. Mtume salama alilia, lakini kuna mipaka. Maswala ya kujilia na kujirusha na kuchana nguo, haya ni mambo ya kijahilia, hayafai kwa Muislamu. Kwa hivyo mwanamke huyu akaonyesha kuridhika na kadhaa ya Allah kwa hali ya juu. Hivi mtoto mwanamke kwa mtoto wake, mtoto mdogo amefariki, lakini akaweza kufanya hivyo. Hii ni subra ya hali ya juu. Kwa hivyo baada ya hapo kilichofanyika, wakamzika mtoto yule, na Mtume salama akamuuliza Abu Talha, hal a'rastum al-laila, je, mlifanya tendo la ndoa huo usiku? Abu Talha akasema naam, ndiyo tulifanya. Mtume salama akawaombea dua, barakallahu lakuma fi lailatikuma, Allah akubarikini katika usiku wenu huo. Basi kupitia lile tendo la ndoa alilofanya ule usiku, mwanamke yule akapata ujauzito na akaja kujifungua mtoto, mtoto aliyekuja kuitwa na Mtume salama Abdullah. Alipozaliwa mama yake Anas radhiallahu anhu, ambaye ndio huyu Ummu Sulaim aliyoonyesha subra ya hali ya juu. Alipozaliwa mtoto yule alimwambia Anas, alimwambia mwanaye, mbebe ndugu yako mpeleke kwa Mtume salama. Ndio ilikuwa desturi ya maswahaba, mtoto tu akizaliwa kabla hajanyonya, hajafanya nini, hajaingiza kitu chochote katika tumbo, baada ya kutoka katika tumbo la mama yake, wanampeleka kwa Mtume salama, anaenda kufanyiwa tahnik. Tahnik ni Mtume salama alikuwa akitafuna tende, anaitafuna tende, Anatafuna kabisa tende, kisha anachukua kwa kidole chake yale matemate yaliyochanganyikana na tende, ndo anamuingizia mtoto katika mdomo wake, katika kinywa chake, ili kusudi kupata baraka kupitia mate ya Mtume sallam. Hii inajuzu, lakini hii ni kwa Mtume sallam peke yake. Kuna mashehe, kuna masharifu wanajidanganya wakifanya hivyo sasa hivi, wakifanyia watu uchafu. Hii ni kwa Mtume sallam peke yake, ndio walikuwa wakitabaruku kwa athari za Mtume sallam, kwa sababu hata katika Sulhul Hudaybiyah makafiri waliogopa sana walipoona uongozi wa Mtume sallam kwa maswahaba wake. Walipo Mtume sallam alipokwenda kutaka kwenda kufanya umra, aliota kwamba ameitembelea haram, ametembelea Kaaba. Alioteshwa katika ndoto ametembelea Kaaba, na bado sasa hawajawashinda makafiri kiasi cha kwamba waweze kwenda pale Kaaba wakafanya ibada, lakini alioteshwa hivyo, na ndoto za mitume ni wahi. Akaamka asubuhi, alipoamka siku hiyo akawaambia maswahaba, tunatakiwa tuende Kaaba tukafanye umra, hatuendi kwa ajili ya vita, na bado sasa Maka iko chini ya makafiri, si jambo rahisi kwenda kuingia kufanya ibada pale, bado kuna ushirikina. Kwa hivyo siwezi kueleza kisa hicho chote, lakini kwa ufupi sasa, walipofika pale eneo liko karibu na Makka, waliweka kambi kwanza hapo kidogo, ili kusudi wajue, wawataarifu makafiri kwamba hatujaja kupigana na nyinyi, tumekuja kutembelea nyumba ya Allah, sisi turudi zetu, tumekuja kufanya umra, hatutaki vita. Hawakubeba hata silaha za kivita hasa. Lakini walipoanza kuleta ubishi makafiri walituma wajumbe wao kutoka Maka waende wakamwangalie Mtume salama amekuja na nini. Walioyaona sasa ndo hayo sasa. Hata unywele unaodondoka maswahaba wanaokota, maji anayotawazia maswahaba wanatega viganja vyao chini, wanagawana maji. Hata aliponyoa nywele zake watu waligawana nywele maswahaba. Hii ni kwa Mtume sallam peke yake, athari zake ndo zinafanyiwa hivyo. Baada ya Mtume sallam kufariki, hakuna yoyote aliyofanyiwa hivyo katika maswahaba. Hakuna mtu yoyote anafaa kufanya kitu kama hicho, eti tuchukue mate ya shekhe, sio shekhe gani? Hapana. Lakini jasho la Mtume sallam, baadhi ya maswahaba wanasema hawajawahi kunusa marashi yanayonukia kama alivyokuwa ananukia Mtume sallam, na si kwamba eti kwa marashi aliyokuwa anajipaka. Kwa hivyo athari za Mtume sallam walikuwa wakitafuta baraka kupitia hizo. Hasa kwa hivyo hiyo tahniki akafanyiwa yule mtoto, akaingiziwa ile tende iliyochanganyika na ni matemate ya tende tu, akaingiziwa katika mdomo wake. Ndivyo walivyokuwa wakifanya kabla mtoto hajaingiziwa chochote katika tumbo lake. Kwa hivyo sasa wanazuoni wakatofautiana pia katika swala kama hili. Je, hii ni kwa mtume tu pia hii tahniki peke yake, hizi athari zingine haifai kwa mtu yoyote yule? Baadhi ya ahlul ilmi wakasema hii tahnik, na ndio wengi wakasema kwamba inajuzu hata kwa sisi, kwamba wewe ukatafuna tafuna tende ukamlisha yule mtoto mdogo yale matemate ya tende, ukamuingizia katika kinywa chake, hata wewe mwenyewe. Japokuwa baadhi ya ahlul ilmi wamesema hii ni khasun bin nabii, hii ni kwa mtume sallam peke yake, lakini atakayefanya hivyo katika hili la tahnik halaumiwi wala hakuna hakemewi, ni jambo ambalo linafaa kisheria, hata wewe mwenyewe unaweza fanya, kwa sababu wanazuoni wamesema hapa lengo kubwa ni kiwe kitu cha kwanza kinachoingia katika tumbo la mtoto ni kitu chenye ladha kitamu. Wakasema si tende tu, kinaweza simama nafasi yake hata chenye mfano wa tende kama asali inaweza ingia pia katika mlango huo, japokuwa sunna zaidi ni mtu afanye na tende. Kwa sababu gani tunasema hivi? Hata sisi tunaweza fanya, kwa sababu imethibiti kwa maswahaba baada ya Mtume, wapo maswahaba walikuwa wakifanya hivyo. Lakini haya maswala mengine hayo, athari zingine haifai. Lakini hii sunna ya tahnik inajuzu hata watu wengine. Maswahaba walifanya baada ya Mtume sala, akiwepo Hasan al-Basri, huyu alim, huyu tabi'i Hasan al-Basri alipozaliwa, alizaliwa katika khilafa ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Alipozaliwa walimpeleka kwa Umar akamfanyia tahnik, na hii iko katika Al-Bidaya wa Nihaya ya Ibn Kathir, maneno haya hapo. Hasan al-Basri alifanyiwa na Umar kuonyesha kwamba hata mtu mwingine aweza mfanyia mwanae hiyo tahniki. Mtoto yule Mtume salama akampa jina siku hiyo, akamuita Abdullah, huyo aliyozaliwa na huyo mama Ummu Sulaim ambaye ameondokewa na mwanae wa huyu aliyekuwa amemzaa.
Akafariki baada ya kuishi, ni mtoto ambaye tayari alishaishi kwa muda mrefu, na katika riwaya zingine zimeeleza anaitwa ni Umair, alikuwa anaitwa Umair huyo aliofariki. Kwa hivyo huyu wa sasa akaitwa Abdullah na Mtume salama siku hiyo hiyo baada ya kufanywa tahniki. Hii pia inaonyesha ni bora zaidi mtoto kupewa jina ile ile siku ya kwanza alipozaliwa, tofauti na mambo ya akika yanakuja huko baada ya kutimiza siku 7. Lakini ile ile siku ya kwanza ni mambo yanayofaa na ni katika sunna kumpa mtoto jina hiyo hiyo siku alipozaliwa, unampa jina, wala hakuna tatizo lolote. Basi baada ya hapo Mtume salama kupitia ile dua yake, fakana lihadha alwalad asharatun min alwalad kulluhum yahfadhuna alquran. Mtoto huyo Abdullah sasa Allah akaja akambariki, akaja kupata watoto. Huyu huyu mtoto aliyofanywa tahniki wa Ummu Sulaim akaja kupata watoto 10, wote wakawa wanahifadhi Qur'an kwa dua ya Mtume salama ile aliyoiomba kwamba wabariki katika ule usiku waliofanya lile tendo la ndoa. Wallahu aalam. Kwa hivyo hadithi hii kubwa zaidi niliyokuwa nalikusudia kwanza ni hapo katika subra ya huyu mwanamke. Kuna funzo kubwa sana hapa, hasa katika masuala ya misiba. Waislamu siku hizi hasa kwa upande wa wanawake wamekosa subra sana, wanafanya mambo ya ajabu. Yani mtu kachanganyikiwa kawa mwehu kwa ule msiba uliompata, hajielewi, simu imelia, we uko kazini, ni kilio tu, nini nini, mtu mpaka unashikwa na jazba. Mwanamke asemi wewe sijui rudi ndo utajua kwanza, we rudi kwanza. Unarudi moyo wako umesimama kweli kweli, huelewi nini, kila ukifikiria ni nini uelewi. Mwenye pressure akashikwa na pressure yake. Kwa hivyo lazima wanawake wajifunze kwa sahabiyati, kwa sahabia, kwa wanawake wa kiswahaba kama hawa, subra ya aina hii. Hata kama hutoweza kufanya hivi kikamilifu, lakini jitahidi kutumia hikma yoyote inapotokea mitihani kama hii. Wallahu a'lam. Kwa hivyo hadithi hii imekuja katika riwaya tofauti tofauti na maelezo tofauti tofauti. Kuna riwaya nyingine anasema watoto walikuwa 9 wa huyu mtoto aliokuja kujaliwa. Na riwaya iliyo maarufu pia katika hizo riwaya ni riwaya ya Muslim kama hii niliyoisoma. Subhanallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha.